Mwenge wa Uhuru umepita maeneo ya Mbagala ikiwemo Chamazi ambapo dhamira kubwa ilikuwa ni uzinduzi wa jengo la hospitali ya wilaya iliyopo katika jimbo jipya la Chamazi, kata Chamazi, mtaa wa Dovya.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya unajengwa katika kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya, unahusisha ujenzi wa jengo moja la ghorofa lenye sakafu tatu. Utekelezaji ulianza tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2026 chini ya mkandarasi mjenzi Mniko Construction Tanzania Limited. Ujenzi umefikia asilimia 45. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 3 milioni 812 laki 646 na 500 bila senti ni gharama halisi za ujenzi na shilingi milioni 686 96,370 bila senti ni malipo ya kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT.
Mheshimiwa Mbunge Abdalla Jafari Chaulembo ameeleza mafanikio yaliyopatikana katika kipindi hiki cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan ikiwemo sekta ya afya, elimu, maji na umeme.
Kwa hiyo tunaendelea sana kumshukuru rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa kuwa mwenge unakuja kuonyesha matumaini na maendeleo yaliyofanyika katika maeneo yetu, tunaendelea kumshukuru rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hajatuacha nyuma katika sekta ya elimu. Katika elimu msingi, jimbo letu hili la Mbagala, katika miaka hii minne na nusu mitano tunaendelea ya rais wetu mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, tumejenga shule mpya za msingi zipatazo 8 katika maeneo yote ya jimbo letu la Mbagala. Lakini isitoshe, miongoni mwa shule hizo shule 4 zinatoka katika kata hii ya Chamazi. Tunamshukuru sana mama yetu, rais wetu, mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Elimu sekondari, tunamshukuru sana mama yetu, ametuwezesha katika jimbo letu hili la Mbagala tunazo shule mpya za sekondari 7. Miongoni mwa shule hizo 7, shule 3 zinatoka katika kata hii ya Chamazi. Lakini isitoshe, kwa upekee wa pekee, kata ya Chamazi ina shule za ghorofa zinazoendelea kujengwa, lakini tunayo shule moja ya ghorofa ambayo imeshajengwa. Kiujumla, kwa sasa tunazo shule 4 za ghorofa katika jimbo letu hili la Mbagala. Miongoni mwao moja iko katika, mbili ziko katika kata ya Chamazi, moja ishajengwa, nyingine inaendelea kujengwa katika eneo lile la Bamia. Tunaendelea sana kumshukuru rais wetu, mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Niendelee sana kuwashukuru madiwani wote wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa kazi nzuri na wanayoifanya. Na muona diwani wa Tandika yuko hapa. Tunawashukuruni sana sana kwa kukubali na kupitisha kwa dhati miradi mbalimbali inayokuja kutekelezwa katika majimbo yetu haya Temeke na Mbagala. Lakini pia katika sekta ya maji,
Baadhi ya viongozi wamepata nafasi ya kuongea machache ni Mheshimiwa Mbunge wa Temeke Dorothy George Clave na Mheshimiwa Jonas Katunzi, mwenyekiti wa mtaa wa Dovya.
Jamani, tunaye mwenyekiti wetu wa mtaa, naye tunampa nafasi asalimie.
Mwenge oye! Wanadovya oye! Na wasalimu, lakini pia niko na wenye viti wenzangu wa kata ya Chamazi na wenye viti wengine wanawasalimia sana, na tunashukuru na tunajivunia Mwenge kuwa katika eneo letu la mtaa wangu wa Dovya. Tunasema asante sana Mheshimiwa Mbunge na kiongozi wa mbio za Mwenge. Tunaomba mtuletee na miradi mingine. Asante sana.
Oye! Wanachamazi oye! Asante sana. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha za kujenga hospitali hii. Tuna imani huduma za mama na mtoto zitapatikana kwa ukaribu zaidi.
Kwa kweli mimi naomba nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameiona Temeke kama wilaya ya Temeke. Hakika tulipambana tukaweza kupata uwanja huu. Wenzangu walipambana sana ili tuweze kupata hospitali kubwa ya kiwilaya. Nasi tunashukuru sana madiwani wetu ambao sisi tulitoka kule bungeni, lakini madiwani wetu wote kwa ushirika wa Mstahiki Meya Ambaye anasimamia miradi hii tunapokuwa sisi bungeni. Kwa hiyo niwashukuru sana manispaa ya Temeke kwa jinsi ambavyo mmesimamia kwamba ni madiwani pamoja na wafanyakazi wote chini ya mkurugenzi. Hakika tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu, na sisi tunasema hakika ametuona mpaka kupata hospitali hii kubwa sana ambayo tutakwenda